James, ni paroko pia wa parokia Familia Takatifu Mburahati na ni mkurugenzi wa utume wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nipo hapa kwa namna ya pekee kabisa kukutaarifu kwamba leo kwa namna pekee tumezindua warsha yetu ya waamini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam, warsha itakayofanyika tarehe 26 mwezi wa 10 mwaka 2024. Warsha hiyo itahusu mada kuu nne: Mkatoliki na imani, lakini pia Mkatoliki na maadili, Mkatoliki na ujasiriamali, lakini pia Mkatoliki na siasa. Ni mada ambazo zinakwenda kumjenga Mkristo Mkatoliki mwili na roho. Lakini zaidi kwa namna pekee, lengo hasa la warsha hii ni uinjilishaji. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 28 ya 19 hadi 20, anasema nendeni ulimwenguni kote. Na sisi tunakwenda ulimwenguni kote kwa namna hii ya kuwaita waumini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam siku moja tu, angalau kukaa, kuongea na kujifunza mambo ya kiimani, mambo ya kimaadili, mambo ya ujasiriamali, mambo ya kisiasa. Na tunafahamu kabisa mwaka huu chaguzi zinaanza pia, na mwaka kesho tunakwenda kufanya uchaguzi huo. Kwa hiyo tunapenda kualika waamini wote Jimbo Kuu la Dar es Salaam kuanzia ngazi ya jumuiya, wababa wasipungue 10, wamama wasipungue 10, na vijana wote kuanzia miaka 18 wasiache kushiriki warsha hii. Ni warsha muhimu sana ambayo kwa namna pekee Jimbo Kuu la Dar es Salaam iko kwenye kalenda yetu ya matukio ya jimbo. Kwa hiyo tukishiriki kwa ukaribu mambo yanakwenda vizuri. Na kiingilio tunaweza kusema tunachangia shilingi 3,000 tu. Uinjilishaji ni gharama, Mkristo mwenzangu. Tunainjilisha kwa kutumia hicho ambacho Mungu ametujalia. Unajua sisi tuliopo na tulivyonavyo ni mali ya Mungu. Kwa hiyo shilingi 3,000 tu, hiyo itasaidia kugharamia maturubai, itasaidia kugharamia hii system kwa mambo ya sound, lakini itasaidia kugharamia viti na mengineyo, ulinzi na mengineyo hapo. Na siku hiyo tutaanza na misa takatifu saa 3 kamili na kuendelea. Mada ziko nne, kila mada ni saa moja moja. Na kufika hapo Gezaulole, Mkristo mwenzangu, ni kwamba mageti yatafunguliwa tangu saa 11 asubuhi, gari zianze kuingia hapo pia. Kwa hiyo usipange kukosa. Na njia zipo tatu za kuingia kule Gezaulole ukitoka Dar es Salaam. Unaweza kupitia Kurasini, unaweza kupitia Feri, unaweza kupitia kule Kongowe kule unafika pia. Kwa hiyo niwaalike dekania zetu zote 15. Lakini pia kwa namna pekee wana Jimbo Kuu la Dar es Salaam tunawaalika hata wale ambao wako nje ya Jimbo Kuu la Dar es Salaam waweze kuja kushiriki. Na siku hiyo pia kama tulivyosema, magari yote yanaingia ndani, unashuka ndani unaingia kwenye ukumbi. Tumeandaa utaratibu mzuri kabisa, magari yasishushe nje, yashushe ndani. Lakini pia siku hiyo kwa namna pekee maana unaweza ukaja ukasema sijanywa chai. Watu ambao wako tayari kwa kuandaa, walioandaa chakula wapo. Kwa hiyo utapata chakula vizuri, kwa maana cha kujinunulia kwa namna pekee basi. Na ningeomba kutoka maparokiani kuweza kujiorganize ili kuweza kuja na mabasi yenu vizuri. Yote mabasi yataingia ndani pia. Na nikuombe Mkristo mwenzangu uweze, nasema mapema ni vizuri zaidi. Tukijiandaa mapema basi mambo yatakwenda vizuri kwa haraka kabisa. Viongozi wa jumuiya, naomba muandikishe WAWATA UWAKA, kuandikisha mapema ili basi kwa mpaka mwisho tarehe 15 mwezi wa 10 mambo yote yawe yamekamilika na tunaanza kufanya maandalizi vizuri. Mkristo mwenzangu, nikuhakikishie kwamba utakavyoingia siku hiyo utatoka ukiwa mtu tofauti kabisa. Na nikwambie kabisa uponyaji unakwenda kufanyika katika viwanja vyetu vya Gezaulole. Jipange kupona, jipange kuinuliwa, jipange kubarikiwa, jipange kupokea neema na baraka za Mungu. Basi kwa haya niendelee kukushukuru na tutaendelea kukupa taarifa zaidi na zaidi na zaidi kadri muda utakavyozidi kwenda. Basi nimalize tu kwa kusema na kuweka mawasiliano yangu, namba ya simu 0787188501. Kwa maelekezo zaidi au kwa maelezo zaidi, basi utatuandikia message au utatupigia tuweze kukuelekeza zaidi. Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana Gezaulole.